Sasa inakuwaje watu wanaanza kuwaza kwamba sasa unakuwa, mbona sisi bado hali mbaya, kuna nini?
That's the million dollar question.
Aha. Kinachotokea ni hiki.
Wanafuse, niko Dodoma, jukwaa la uziduaji, na moja ya vitu ambavyo mimi huwa vinani attract sana ninapokutana na wasomi, kwa sababu mimi wasomi huwaga wanitishi, ila ninapokutana na msomi ambaye yuko intelligent, au ndo watu ambao wanani inspire na napenda sana kujifunza, na ndo mfano ya mtu ambaye tumekaa naye hapa. Naomba nimpe fursa kwanza ajitambulishe.
Mimi naitwa Profesa Abel Kinyondo, ni mchumi, development economist kutoka kwenye chuo cha Dar es Salaam.
Okay. Ah, okay. So our very own yani.
Naam.
Kwa hiyo umesomea chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka umepata nani?
Kikazi nimesomea hapo, ila kwa bahati mbaya au nzuri degree zote nimesoma nje.
No, sio bahati mbaya. Actually it's good.
Naam.
Ni capacity building. Unaona Wachina sasa hivi wako vizuri kwa sababu walipeleka watu wakasoma, then wakajumlisha na walichonacho and they are where they are.
Yes. Yeah. Sana. Sana. Sana.
Jana ulifanya presentation which was remarkable.
Nashukuru sana.
Yes, yani mimi mara chache sana ninakuwa na maswali, lakini jana yani nikasema maswali mimi yanitoshi, nipate nafasi ya kuongea na wewe.
Nashukuru sana. Naam.
Sasa kwa Watanzania ambao hamjui, mwaka 2025 tunamaliza miaka 25 ya Vision 2025 ambayo inaisha mwaka huu. Profesa amefanya an extensive, na muda utakapofika atashare na sisi presentation yake ili watu wazidi kufaidika nayo. So hebu give us a summary ya ulichokifanya. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo ulivisema, especially ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa, na ndo raia wengi na watu wengi wasiokuwa na elimu wanapoambiwa kwamba tumepanda uchumi au tunafanya vizuri, lakini in real life reality hawaoni tofauti kabisa.
Naam.
So give us a summary of your presentation yesterday.
Kinachotokea katika uchumi wetu tukiuangalia hii vision ambayo inaisha sasa 2025, ni kwamba uchumi umekuwa ukikua na umekuwa ukikua tangu mwaka 2000, umekuwa ukikua kwa uchanya, hata kama ukishuka kidogo, lakini bado inakuwa kwenye uchanya, haijawahi kushuka kabisa kwenda miaka ya 90 tulivyokuwa kule mwanzoni.
Ndio. Na 25, yes. Yes. Okay. Okay. Yes. Okay.
Kwa hiyo hilo liko wazi.
Okay.
Sasa inakuwaje watu wanaanza kuwaza kwamba sasa unakuwa, mbona sisi bado hali mbaya, kuna nini?
That's the million dollar question.
Aha. Kinachotokea ni hiki. Uchumi huu unaokuwa unakuzwa kutokana na sekta ambazo zinakimbia kwelikweli.
Okay.
Mbili katika hizi zinazokuwa kwa kasi kuliko sekta yoyote ile, ya kwanza kabisa ni ya huduma.
Okay. Service.
Huko ndo unakuta mabenki,
Telecom companies.
telecom na nini, tourism zipo humo ndani.
Yes. Okay.
Alafu ya pili ni majenzi na viwanda.
Okay.
Kwa hiyo hizi ndo zinakuza, tukisema uchumi unakuwa, hizi ndo ziko pale juu zinaukimbiza.
Ndo vinara. Okay.
Sasa ukitaka kuangalia muktadha wa huu ukuaji, unabidi uende ukatazame mchango wa hizi sekta katika kutoa ajira.
Okay.
Utakuja kugundua japo sekta ya kilimo sio ya kwanza katika mchango wa huu ukuaji wa uchumi wetu, lakini bado inaajiri kwa wastani 67% ya watu wetu.
Uchumi, Okay.
Alafu sekta inayokimbia kwa mfano hii ya viwanda na majenzi inaajiri kwa wastani 5% tu.
Okay. 5% na ndo iko amongst the two top
Yaani imepishana nukta tu na ile ya huduma.
huduma.
Kwa hiyo
Kwa hiyo roughly unaweza kaipa 5 kwa 5 yani hivi.
inakimbia kwa kasi, lakini haikimbii na watu.
Aha.
Matokeo yake wanaoweza kuona ukuaji wa uchumi ni wale ambao wachache wamo ndani ya hii sekta inayokimbia, asilimia 5.5 hapo, wakati sekta ambayo haina mbio namna hiyo ndio imechukua watu karibu 70%.
Ambayo ni 5% roughly kwa 5 kwa 5. Ndio. Asilimia kubwa.
Sasa challenge hii ndio tunaiweka sasa kwa serikali kwamba ili upate kufikia malengo sasa ya hii dira ya mwaka 50, kwa sababu dira ya mwaka 50 inasema tunataka uchumi ambao unakuwa, lakini uchumi ambao uko just, lakini ni shirikishi, kila mtu awepo katika huu.
Ndio. Okay. Inclusive, yes.
Sasa hilo neno shirikishi haliwezi likawepo katika mazingira ya mfumo wa uchumi wetu ambapo kuna sekta zinakimbia zingine zimelala.
Ili watu waanze kushirikishwa katika uchumi, inabidi wapate kidogo kidogo kutoka kwa zile sekta zinazokimbia. Sasa kwa sababu wote hatuwezi tukaajiriwa kwenye sekta ya viwanda na majenzi, wote hatuwezi tukawepo kwenye sekta za huduma, kinachopaswa kufanyika na serikali ni kuhakikisha kwamba hizi sekta zinazokimbia ziambatanishwe na zisizokimbia, kwamba kutengeneza mazingira ambayo sawa tunaweza tukawa na sekta kwa mfano ya madini ambayo inakuwa sasa hivi inachangia asilimia 10.1,
Ndio. Ndio. Au 9 manake, na hapa ndio challenge kwamba kuna ripoti ya Kiingereza na Kiswahili, ripoti takwimu zilizo ndani zimepishana.
9.5 pale ndo yenyewe zimeweka tofauti 9.5 au 10.1, chochote kilichoko pale.
Yes. 10.1. Okay.
Hii imetokea kwenye asilimia 4. Sasa ule manake imekuwa katika kipindi kifupi kwa zaidi ya mara mbili, hiyo ni kukimbia, lakini imeajiri watu wachache sana.
Na okay.
Sasa unawezaje kufanya hii sekta inayokimbia kama ya madini kukimbia na wengine?
Na wengine.
Lazima uunganishe hii sekta na sekta zingine ambazo hazikimbii.
Kwa ufupi, how can you do that? Unafanyaje hivyo?
Lazima utengeneze sera ambazo zitahakikisha kuna mwingiliano wa hii sekta na zingine. Kwa mfano, lazima ujiulize kwenye madini kule wanakula chakula kutoka wapi?
Na zingine. Okay.
Kwa hiyo uhakikishe kilimo chetu ndo kinacholisha wale.
Aha. Ndio. Ndio.
Wakitaka wafanyakazi wanawatoa wapi?
Wapi? Ndio.
Lazima uhakikishe ni watu wetu wanaoajiriwa pale.
Ndio.
Wanatumia vifaa na mitambo kutoka wapi?
Wapi?
Hata kama hatujafikia ile level ya sisi kutengeneza ile mitambo inayotumika kule, lazima utengeneze mazingira ambayo hata wale madalali wa kuleta ile mitambo wawe wa kwetu, kwamba wewe usiende Fiat kule Italy kutuletea mtambo au kutuletea karandinga au nini.
Mitambo. At least hata ma operators. Very true. Kweli.
Inabidi uende kwenye ofisi ya Mtanzania hapa, yeye ndio afanye kazi zote zile za clearing and forwarding na kukuletea, ili walau kadogo kabaki kwa Mtanzania.
Na forwarding na kuagiza na kila kitu.
Kwa hiyo namna hiyo umeunganisha kilimo, umeunganisha clearing and forwarding, umeunganisha kwa ulazima.
Ndio. And forwarding.
Hiyo tunaita backward linkage. Lakini sasa kuna ile forward linkage ambayo sasa unasema nataka kuunganisha pia, hiyo nimeunganisha wakati tunachimba.
Okay.
Sasa nataka niunganishe wakati ushachimba.
Okay. Ushachimba.
Ili uunganishe, usichukue lile jiwe kama lilivyo malighafi ukalipeleka nje. Lazima uhakikishe kuna viwanda vya kuongeza thamani.
Thamani.
Kikiwepo kiwanda cha kuongeza thamani, watu watapata ajira, na wewe serikali utachukua kodi pale.
Pale ndio.
Watu watakaopata ajira kutokana na kiwanda cha kuchenjua haya mawe itabidi wale. Kwa hiyo mama ntilie atapata ajira, itabidi walale sehemu, kuna wenye nyumba watapata wapangaji, itabidi watoto wao wasome, kuna wenye shule na vyuo watapata watu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo unakuwa umeunganisha sasa ile sekta inayokimbia na sekta zingine.
Zahanati na vinginevyo vingi.
Hapo ndio kunakuwa na uwezo wa kusema okay, kwa hiyo hii 10.1 tunayoizungumza sio uongo, kwa sababu kidogo kidogo kile kimezunguka.
Ndio. Tunakiona.
Hata kuwepo mtu wa Bolt amepata, hata kuwepo mtu sijui wa ndege, hata kuwepo kila mmoja. Lakini kwa sasa hivi tulivyotengeneza, kila sekta inafanya kazi kama kisiwa.
True.
Kwa hiyo sekta inajigamba tu, sisi tunakuwa sana, lakini inabidi tutoke hapo twende kwenye hatua ya pili kusema unapokuwa sana wewe unakuzaje wengine?
Wengine. Yaani hiyo ni swali ambalo hata mimi sio mtaalamu wa uchumi nilikuwa najaribu kuelewa. Tangia kipindi cha Magu ndo tulitangaziwa tumeingia uchumi wa kati, na watu wakawa na hoji, hata mimi nikawa na hoji.
Yeah.
Huo uchumi wa kati mimi siuoni ukitranslate katika maisha yangu ya kila siku au maisha ya mtu wa kila siku, na umeielezea vizuri sana, na nadhani wana Fuse, wana SNS na Watanzania mtakuwa mmepata elimu. Kwa hiyo currently hatuna mifumo hiyo wala sera hizo wala sheria hizo.
Na hatuna uthubutu huo. Yaani unajua hivi vitu havitokei bahati mbaya, inabidi uwe intentional.
Yes.
Ni hivi, ili watu waondokane na umaskini inabidi kwanza uchumi mpana ukue. Uchumi mpana ndio hiyo GDP wanasema umekuwa kwa 5.5 na nini, lakini haitakiwi kuishia hapo.
Yes. Yes, yes.
Uchumi mpana unaweza ukakua Kwa zile sekta zinazokimbia bila kuhusisha watu wote. Kwa hiyo lazima kuwepo na sera za ulazima, deliberate, intentional, kuhakikisha kwamba huu uchumi mpana unaokuwa huu unatafsiriwa kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Moja moja.
Ukiacha hivi hivi soko liamue, haitawahi kutokea.
Kabisa.
Lakini wewe unatakiwa uamue, nawezaje kutoa huku kwenye uchumi mpana huku tunapofanya vizuri, kuupeleka kwa mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Lazima nifanye moja, mbili, tatu, nne. Hiyo ndio inatakiwa tume ya mipango ijiumize kwa hilo, wasomi wajiumize kwa hilo, na kadhalika na kadhalika, ili tusitengeneze matabaka, kwa sababu matabaka nayo ni security issue.
Of course.
Watu wakianza kuona kuna wanaoendelea, wao wanaendelea kuwa chini, ndo wanatokea majambazi, ndo wanatokea terrorist, ndo wanatokea hao watu wote, zinakuwa nyingi.
Na vurugu za mitaani na vitu kama hivyo
Ukisikia panya road, ukisikia nini, ni mtu ambaye anaona hata afanyeje hawezi akashiriki kwenye ile keki ya taifa.
Yes. Na inawapa sababu ya kujustify uhalifu wao, kwa sababu utasikia mbona watu fulani walioko juu wanaiba, sisi tunaiba kidogo mnatuchukulia, lakini watu kule juu wanaiba.
Wanaiba.
Na unachosema is very true. Nilitoka South Africa kwenye Afrodad, na vile vile mwaka jana nilienda kule tukafundishwa vitu vya muhimu sana. Moja wapo ni kwamba mikataba ambayo tunachukua pamoja na hata loans, unakuta kampuni imepewa tenda ya kufanya kitu fulani, lakini wenye ile kampuni, wenye ile waliokuja na ule mkataba kwamba so, kama ni mfano simenti watakuja nao kutoka nchi za kwao, sijui misumari watakuja nayo kutoka kule, wafanyakazi asilimia kubwa watakuja. Nyinyi mnakuta kwamba hela mmeitoa, hata kama mmewalipa wa kufanyieni kazi, ukiacha ile hela mkataba, hizi ndogo ndogo ambayo ni microeconomy zingemsaidia mfanyakazi, mbeba zege, mfagiaji, bado zinarudi kule kule kwao. Kwa hiyo what you're saying is very true, na nadhani jana tuliongea nikasema kwamba nadhani tume ya sera ya mipango itengeneze sera alafu ipitishwe bungeni iwe ni sheria ambayo ni binding. Swali langu la mwisho kwako, siku zote huwa ninasema Afrika hatujawahi kuwa na uhaba wa wasomi, hatujawahi kuwa na uhaba wa great people, great thinkers, lakini there is a disconnection between wao na watunga sera na watu ambao wako kwenye mamlaka, kwa sababu sometimes watu wanaongea ukweli, wale wanaweza kaona kama wanakuwa challenged au wanakuwa exposed wengine kwa ambao ni mafisadi. Wewe unaiongeleaje vitu kama ambavyo umevisema? Mapokeo unayaonaje kutoka katika mamlaka ambazo ziko kwenye hii position? Ni watu unaiongeleaje?
Nafikiri shida iliyopo kwa mataifa yetu haya ya Kiafrika, tumetawaliwa na ubinafsi. Umetoka kuongea disconnect kati ya wasomi na wale wanaofanya maamuzi, lakini huwezi ukaamini kuna wasomi ambao wametoka huku kwenye usomi wakaenda kwenye maamuzi, alafu wakawa na tabia kama za wale.
Yes.
Kwa hiyo kinachofanya watu wa behave wanavyo behave sio sana kusoma au kutokusoma, lakini ni ubinafsi. Watu wanajifikiria yeye na tumbo lake.
Yes.
Lakini Afrika tutakapofikia hatua kusema mimi nimependelewa kuwa na hichi nilicho nacho, kuwa hapa nilipo, nina wajibu therefore kuhakikisha asiye nacho anafaidika na mimi kuwepo hapa.
Anafaidika.
Tukiweza kufika kwenye hiyo level, utashangaa tuna majawabu ya matatizo karibu yote tulionayo.
Kwa hiyo basically majawabu tunayo, know how tunayo, ni selfishness au binafsi wa watu ambao wako pale wanajifikiria wao, na imetengenezwa mfumo sugu kiasi kwamba hata anapokuja mpya anaambukizwa ile na yeye anaingia kwenye ule mfumo.
Tunayo.
Kwa hiyo inakuwa kila siku tuna
Tuna recycle hiyo, kila mtu anakuwa anaongea huku kwa kasi, akienda kule anakuwa kama wale. Hivyo hivyo tuna recycle hiyo, lakini tukifika mahali hasa kwenye hichi kizazi kinachokuja, tukikifundisha maadili, tukakifundisha wenzetu wamefundishwa na wamebeba ile hali ya kuwa na fahari kwamba nimeacha legacy, kwamba kuna kitu kinaendelea kwa sababu nimefanya ipasavyo.
Una uzalendo. Yes, legacy. Very true. Yes.
Yeye ile anajisikia fahari kuliko kuwa na V8.
Anajisikia fahari kuliko, lakini sisi fahari yetu ni kwamba mimi nina magari kuliko wewe, mimi sasa hivi nina nyumba kuliko wewe, vitu ambavyo vinaisha tu with time, na ukiondoka pengine wanaovichukua watavi abuse tu, lakini ile legacy kwamba mimi nimebadilisha maisha ya watu.
Na majengo. Watu.
Nilikuwa nawaambia watu hapa jana, Wachina walifikia mahali tangu mwaka 80, kwa miaka 20 walipunguza umaskini uliokubuu kwa 50%
Ndani ya miaka 20.
Ndani ya miaka 20 tu. Sisi kwa miaka hii 25 hii ya nani ya hii vision inayoisha tumepunguza kwa 10% tu, wao kwa 50%.
Vision 20 50.
Miaka baada ya hiyo miaka 20, miaka 10 iliyofuata wakapunguza mpaka kwa 98%.
Yes. Mimi I can concur to that.
Hayo yanatokea kwa sababu watu wanakataa ubinafsi, wanajua kwamba niko hapa kwa ajili ya yule na yule na yule, na wametengeneza mifumo ambayo hata kama unao huo ubinafsi, wakikukamata umeishia hapo.
Juzi kuna jenerali mmoja China kanyongwa kwa sababu alifanya ufisadi na kwao inajulikana, na wao wenzetu wanaangalia uzalendo kabla ya elimu, kabla ya you know how. Na ndio hicho nilipoanza wakati nafungua session nilisema mimi sibabaishwi na wasomi. Kuna wasomi wengi sana ambao ni bogus.
Kabisa.
Mimi naangalia mtu ambaye ni msomi, alafu he's intelligent. Umeona? Alafu akiwa mzalendo ndo tutakuwa tuna fursa ya nani ya kupiga hatua, kwa sababu kuna vitu vingine which are very basic. Havihitaji sana usomi wala akili nyingi, zinahitaji uzalendo, mtu kufanya maamuzi sahihi. Bana, umetufungua kitu cha msingi sana, nashukuru sana. Una kipi ambacho unaweza ukaambia watazamaji wetu au wazingatie au wafuatilie ambacho pia kitawafungua wao akili?
Mimi nafikiri kwa Tanzania sisi ambao tumepewa nafasi ya kujua hata kusoma na kuandika, acha degree, acha nini. Tuitumie hiyo nafasi kujifundisha vitu vinavyofaa na kukaa kwenye vitu vinavyofaa. Kwa bahati mbaya sana tuna nchi ambayo majority wa vijana wenye nguvu yuko radhi kupambana kwa ajili ya Simba au Yanga, kwa ajili ya kubeti.
Yes, true.
Ile movement ya hatuchezi, kama ile nguvu na msisitizo wa hatuchezi tungeuweka kwenye vitu vyenye maana, hawa watu ambao wanatupeleka kubaya wasingekuwa na uwezo.
Ah, true.
Tungeweza kabisa kusimama na kusema hii nchi ni ya kwetu, sio ya nyinyi wachache. Na kama uliwasikia hapa watu tangu jana wanasema kuna mikataba tunashangaa wanaingia, afu wanaozungumza sio kwamba ni wanasheria. Kwa elimu yao ndogo tu na uchungu walionao, wana uwezo kuona hivi huyu msomi alisaini vipi hii.
Yeah, true.
Sasa wote tukiwa na hali ya namna hiyo, wanaotuchezea wataacha kutuchezea.
Kabisa.
Na nchi yetu itafika sehemu ambayo tunaweza kujipiga kifua kwamba wajukuu wanaokuja huku watakuta nchi ambayo ni salama.
Na pia watapokea, tutaiweka katika mikono salama. Nadhani Kwa kumalizia tu, nadhani youth yetu haina any identity ya uzalendo.
Salama kabisa. Kabisa.
Leo hii ukimuuliza mtu anaweza kukwambia kuhusu Dr. Livingstone au George Columbus au sijui Stalin au Mao Zedong, lakini viongozi wetu waliopita katika ambao ni patriots, ni wazalendo, kina Mkwawa na wengine, kuna watu aidha hawajui, Haifundishwi shuleni.
Hawajui kabisa.
Kwa hiyo hakuna masomo ya kuweza kuleta uzalendo. Kwa hiyo nadhani pia serikali
Na ukiweka gap kama hiyo, huwa hatuishi kwenye vacuum. Kwa hiyo mtu ataishia kumweka hapo Diamond, ataishia kumweka Aucho, ataishia kumweka sijui Aziz Ki, kwa sababu hujaweka wale watu ambao watu wanatakiwa waende nao na kuwaendesha.
Waende nao.
Sisi tulipokuwa wadogo, nakumbuka tulikuwa tunavaa hadi t-shirt ya wakina Che Guevara, alafu hata umjui.
True.
Lakini umevaa alafu unatafuta hivi huyo ni nani?
Very true. Ni nani?
Lakini hatuna reference na as a result kila mtu anachagua wa kwake. Mwingine ni Zuchu, mwingine sijui ni nani, mwingine ni nani, ambayo sio tatizo kama mwisho wa siku mtu atakuwa anajifahamu, anajielewa na kujua kwamba wewe kuwa hai haupo ICU wala kaburini, una wajibu kama mwanadamu kuhakikisha nchi hii ulioko aidha utaiacha ikiwa nzuri kama ilivyo sasa hivi au nzuri zaidi, Na sio uiache ikiwa mbaya kuliko ulivyoikuta.
Zaidi. I say it's very true. Professor, nashukuru sana. Na watu wanaweza kukupataje? Kwa sababu una research zako na una harakati zako, njia watu wakitaka kukupata wanakupataje?
Mimi ukigugo jina langu Abel Kinyondo utakuta research nyingi ambazo nimeziandika. Lakini vinginevyo wanakaribishwa kuja kwenye chuoni pale, tutaweza kuonana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
UDOM, eh? Okay. UDSM.
Tukaonana na kuongea na tukabadilishana mawazo au kuja kwenye makongamano kama haya. Mara nyingi tunakuwepo.
Mimi tukirudi Dar, najua Sunu na safari, ukirudi na mimi pia na safari naenda Moscow kwenye Food Security Conference, something similar.
Naam.
Tukirudi nitakutafuta.
Bila shaka.
Bana, shukran sana.
Bila shaka.
Asante. Mungu akubariki bwana.
Asante, nashukuru. Asante na wewe pia.
Asante. Bwana Fuse, tuko Dodoma, tumepata madini mengi sana. Naomba tuyafanyie kazi. Tunahitaji vijana na watu viongozi ambao ni wazalendo. Tukutane kwenye comment section. Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJSMA255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.